Katika kipindi chetu kinachoitwa Ulimwengu wa Fiziotherapia, ambapo hapa tunajadili na kujifunza mambo mbalimbali yahusiana na masuala ya physiotherapia, lakini pia na afya ya mwanadamu. Siku ya leo ninaye mgeni katika kipindi chetu ambaye nitapenda atajitambulisha yeye ni nani na anatokea wapi. Lakini kwanza mimi mwenyewe binafsi ninaitwa Daniel Elifuraha Materu, ni mfiziotherapia katika hospitali ya rufaa ya KCMC. Kwa hiyo ningependa nimkaribishe ndugu mgeni wetu wa kipindi cha leo. Karibu.
Asante sana ndugu Elifuraha. Mimi kwa majina naitwa Mathew Shayo, ni fiziotherapia katika hospitali ya KCMC na pia ni mhadhiri msaidizi katika chuo cha KCMUCO.
Sawa sawa. Sasa tunashukuru sana kwa kupata utambulisho mfupi huo mzuri. Na ndugu mpendwa mtazamaji, siku ya leo tunaenda kujadili ugonjwa au tatizo linaloitwa mguu kifundo. Kwa Kiingereza tunaita clubfoot. So ningependa kwa kuanza tupate kufahamu mguu kifundo ni nini?
Mguu kifundo ni ile hali ambayo mtoto anazaliwa nayo, ambapo unakuta mguu ile sehemu ya wayo umetazama chini na pia umepinda kuelekea katikati kama ilivyo hapa hivi. Ukiangalia hapa tunaona kwamba mguu hapa sehemu hii ya wayo imeenda chini, lakini pia imeingia ndani. Kwa hiyo ndio maana inakuwa kama club. Kwa hiyo ndio maana kwa Kiingereza inaitwa club foot. Kwa hiyo hali hii mtoto huwa anazaliwa nayo. Ndio.
Sawa sawa. Na haswa chanzo chake waga ni nini?
Chanzo cha mguu kifundo kwa kweli katika tafiti mbalimbali bado kujua kwanza kabisa moja kwa moja, hakuna chanzo moja kwa moja ambacho unaweza kusema kwamba hiki ndio chanzo cha mguu kifundo. Lakini kwa asilimia kubwa mguu kifundo unakuwa unatokea tu bila sababu yoyote. Kwa lugha ya kigeni wanaita idiopathic cause. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ambayo inatokea tu mtoto anazaliwa na hali ile. Lakini pia chanzo kingine kinachoweza kusababisha jinsi mtoto anavyokaa tumboni kunaweza pia kukasababisha, na kingine kinaweza kutokana na madhara labda ya utumiaji wa madawa ya kulevya, utumiaji wa vileo, na kingine ambacho kinaweza kikasababisha unakuta kwamba labda mtoto ana shida nyingine kwenye mishipa ya fahamu au kwenye misuli. Inaweza ikapelekea kwamba wakati mtoto anapokaa tumboni kwenye tumbo la uzazi anashindwa ile kutokana na ile shida ya misuli au shida ya mishipa ya fahamu alionayo, basi mguu hauwezi kukaa katika hali yake ya kawaida, kwa sababu wakati wa kucheza ina maana ule mguu pia na wenyewe hauchezi. Ndio.
Okay. Na waga anaweza mtoto akawa amezaliwa vizuri akaja kupata tatizo la mguu kifundo, au waga inatokea tu mtoto akiwa amezaliwa ndio anakuwa nalo?
Mara nyingi mguu kifundo mtoto anazaliwa nayo, ni tatizo la kuzaliwa nalo. Na mtoto anazaliwa na shida ya huo mguu kifundo, na inaweza ikatokea upande mmoja au pande zote mbili. Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Na umri gani hasa wako hatarini kupata hii?
Ya, tukizungumzia kuhusu umri ni kwamba hili ni tatizo la kuzaliwa, kwa hiyo mara nyingi ni watoto zaidi. Ya, mara nyingi hili linatokea watoto, lakini kama asipotibiwa sasa akiwa mtu mzima ndio unaona mtu anatembelea sehemu ya juu ya wayo, kwa hiyo atakuwa anatembelea hapa badala ya kutembelea wayo kwa chini, huko atakuwa anatembelea hapa juu. Kwa hiyo linaonekana tatizo kubwa linaonekana utu uzimani wa mtu anapoanza kutembea. Kwa sababu, lakini hayo ni madhara yatokanayo na ile tatizo kama halitatatuliwa mapema.
Sawa sawa, nashukuru sana. Na ningependa kufahamu pia kitu gani hasa kinatokea mpaka huu mguu unakuwa hivyo, unaonekana hivyo ambavyo tunauona. Kitu gani kinatokea kwenye mguu?
Ya, kitu kinachotokea, kuna vitu viwili au vitatu naweza nikavizungumzia. Kwanza, huu ni mfupa ambao unaonyesha mifupa ya ule mtoto inapokuwa imejipanga. Na ile mifupa inakuwa haikai katika hali ya kawaida. Kwa kawaida hapo tunapoona hii alama hapa, kwa mfupa wa kawaida wanatakiwa hii alama isionekane, ifichike hivi. Kwa hiyo ndio mguu wa kawaida unakaa hivi. Lakini kwa mtoto mwenye mguu kifundo, mfupa huu unajitokeza nje. Kisigino kinapanda juu zaidi. Lakini kinapanda juu kwa sababu hii kuna kitu tunaita tendon hapa. Ule mshipa unaoshikilia msuli kwenye mfupa unakuwa umekuwa mfupi. Kwa hiyo unapandisha hichi kisigino juu.
Sababu kikipanda juu inakuwa kinafanya mfupa wa kisigino nao unapanda juu. Kitu kingine kama unavyoona mstari hapa, unakuwa umeingia ndani. Kisigino, mfupa wa kisigino unavyokaa hivi, unatakiwa ukae umenyooka hivi, mstari unyooke. Lakini utaona kwamba imeingia hivi, kitu kitaalamu tunaita valgus. Umeona? Kwa hiyo sasa hizi tendo ni kuwa fupi ni mojawapo ya kitu ambacho kinasababisha, lakini pia ile misuli inayozunguka huku inakuwa, hii ya upande huu inakuwa mirefu, hii ya upande huu inakuwa mifupi. Kwa hiyo inasababisha huu mguu unajikunja kama unavyoona ulivyokaa. Ndio.
Sawa sawa. Sawa, nashukuru sana. Na kuna aina ngapi za mguu kifundo ambazo?
Aina za mguu kifundo kuu ziko mbili. Moja ni ile tunaita idiopathic, na hiyo idiopathic imegawanyika katika sehemu sita ambazo nitazielezea. Na ya pili ni ile ambayo tunaita ni acquired, ambayo mtu anaipata au tunasema ni syndromic. Tunasema ni syndromic. Syndromic sio acquired, samahani, tunasema ni syndromic. Syndromic ni kwamba inasababishwa na tatizo lingine. Kwa mfano labda mtoto ambaye amezaliwa ana mgongo wazi. Ule mgongo wazi unaweza ukaleta hitilafu kwenye mishipa ya fahamu na kwenye misuli. Sasa ikitokea ile hitilafu kwenye mishipa ya fahamu na misuli, inasababisha mguu ule tumboni kwa mama, tumbo la uzazi, mtoto mguu unakaa vibaya kwa sababu hauna nguvu, kwa hiyo unakaa vibaya, unazaliwa katika hali hiyo. Na matatizo mengine ambayo ya mishipa ya fahamu na misuli yanaweza kapelekea hilo. Lakini kubwa ambalo asilimia zaidi ya 80 wanakuwa ni wale ambao sababu kuu haijulikani, mtoto tu amezaliwa hivyo. Kwa hiyo ambayo tunaita ni idiopathic, ambayo tumesema kwamba yenyewe hiyo idiopathic imegawanyika katika makundi sita.